Yo, mambo vipi kama kaa, mimi naitwa Carix, tarakimu ni tano tu, Carix, Carix. Na hii ni The Interviews. Subscribe YouTube channel yetu Win Media TZ, comment, share kwenye social media zako zote. Na leo hii nipo Karume, ama ukipenda ita Boma ama Ilala, yote ni Ilala au vipi? Na hapa nipo katika duka fulani hivi, ukiangalia limejaa nguo nguo kali nini, pamba nini zinawaka, si ndio? Asa nimekuja kuongea na mwanetu fulani hivi, ukimtizama mnyama, si umeona kwanza kawaka. Hii inaitwaje?
Hii koti fulani hivi ina leza.
Eh?
Hii ni jacket fulani hivi ambayo iko leza fulani hivi unyamwezi mwingi sana.
Ukiangalia hii imesimama ngapi kwanza?
Iko hapa tunauza shilingi 30,000 tu.
30,000.
Yeah.
Yaani 30,000 yani haipungui au vipi?
Hapo haipungui, inauza bei ya kawaida sana.
Bei ya kawaida. Anakwambia ni bei ya kawaida, yani 30,000 ni bei ya kawaida. Kwa tukiangalia ukienda sokoni unapata kuku hao wawili. Asa mimi nataka ajitambulishe. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isco mwana.
Isco. Isco kama Isco ama aina AKA
Isco ndio jina ambalo nalitumia kama maarufu Isco hivi, lakini jina ambalo watu wanalifahamu kama nyumbani ni Islam.
Islam. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Ilala,
Ilala. Kimkoani, mkoa Tanga, ambapo unapojua mapenzi huko.
Tanga. Unyama mwingi sana unajua.
Wewe unasimama kama nani kwenye hili duka?
Mimi nasimama kama mimi ndio mwenyewe duka sasa tuseme.
Mwenye duka. Mimi nimeona baadhi ya vijana vijana hapa, lakini sijataka kuwafahamu bado, lakini nataka uniambie hawa vijana ni kina nani? Je, ni ndugu zako ama ni washikaji zako?
Hawa vijana baadhi wengine ni ndugu zangu, wengine ni washikaji ambao tumekutana kwa sababu huwezi kufanya kazi peke yako.
Kabisa. Kwa hiyo umewashika mkono ndugu zako.
Lazima hawa nimeshawaambia kwamba sisi wote hapa hamna bosi.
Hamna bosi.
Ila sisi wote tutakiwa tupambane kufanya kazi ili tuweze kusogea. Kwa hiyo ukishaanza kusema mimi ni bosi sasa mimi nikae pembeni wao wafanye kazi, mimi hicho kitu sikiwezi. Kwa hiyo tulichoelewana hapo bwana ni kufanya kazi, ila mimi najulikana kama nani. Umeona? Lakini tunachotakiwa ni kazi tuisimamie ili tuweze kusonga mbele.
Kabisa kabisa. Unajua nikiangalia kwa duka lako hivi lilivyosheheni baadhi ya nguo kali nini, lakini nikiangalia kwa haraka haraka duka lako limesheheni nguo za jinsia ya kiume. Je, nguo za kike haukuwa na mpango nazo?
Nguo za kike nishawahi kujaribu kuweka.
Ila ilikuwaje?
Hazikwenda vizuri kutokana na target niliyoipanga, haikwenda vizuri, lakini nimeacha nayo kwa muda, lakini zeni nitaendelea nayo.
Tuendelea nayo. Lakini ukiangalia maduka mengi ya nguo za kike zinauzika sana.
Nguo ya kike inavyouzika sio kama kiume. Je, nguo ya kiume inawezekana imetoka mwaka jana lakini ukaweka dukani leo ikauzika. Lakini nguo ya kike inaweza imetoka wiki iliyopita afu ukaweka dukani leo isiuzike. Nguo za kike zinatoka kila siku.
Zinaendana na fashion.
Atakao ucheze na fashion za kike. Sasa sometimes unashindwa kumanage vitu viwili, fashion za kiume na za kike. Ya, ndio kama kwanza nisimame sehemu moja.
Mimi nataka kujua background yako. Unajua mpaka mtu unasimamisha duka kama hili ambalo limejaa nguo kila sehemu, ukiangalia mpaka zingine zinaning'inia hivi. Ujue basi ulihaso kwa kiasi fulani. Mimi nataka nijue duka hili una mwaka nalo wangapi?
Ai, duka sasa hivi lina mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Yaani kama ni mtoto tayari kashaanza nursery.
Kabisa yani.
Ilianzaje anzaje, idea ilikujaje?
Idea bwana, mimi toka niwe mdogo sawa. Kwa biashara yangu kubwa ambayo nilikuwa napenda niifanye ni nguo. Of course mimi napenda sana kuvaa. Umeelewa?
Inaonekana kabisa mnyama upendeza nini?
Yeah, of course. So kitu ambacho kimenisukuma zaidi nipambane ni biashara hii. Na hapa unavyoona nimefikia hapa sio kwamba nilianza hivi. Hizi ni sehemu mbili kwa moja. Umeona? Huku kuna mtu wake na huku kuna mtu wake, au sio? Lakini nilianza sehemu moja. Then baadaye nikaongeza ikawa ehe, kwa hiyo nilianza kidogo kidogo mpaka leo alhamdulillah Mungu ajalia kama unavyoona.
Mbili.
Lakini bado safari ni ndefu kwa sababu bado hatujafika lengo. Yeah.
Mimi nataka nijue baadhi ya kazi zako ambazo ushawahi kuzifanya. Unajua asilimia nyingi ya wauza nguo baadhi lazima watakuwa wanapata zile connections za kuvalisha hata wasanii kama sikosei, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Mimi nataka nijue wewe kama wewe tangu umeanza biashara hii ya nguo una mwaka nao wa 3, si ndio? Nataka nijue msanii gani yoyote hata kama yule wa chini, hata kama yule wa background. Mimi nataka nijue ni msanii gani ambaye tayari ushawahi kumvalisha.
Msanii ambaye nishawahi kumvalisha, shamvalisha Lola Mziwanda, shamvalisha huyu wanamuita Nuhmziwanda na baadhi ya wasanii ambao ni underground pia nawavalisha sana kwa sababu wao ndio wanakuja kwa wingi zaidi. Yeah.
Mimi nataka nijue changamoto ambazo unakumbana nazo ukiwa hapa kazini ni changamoto za aina gani? Maana nikiangalia Tanzania wengi Ukija kununua nguo mara kama hizi lazima mtu anaangalia da, tuseme kama hii da, hii si Gucci, bei inaonekana basi itasimama, ngoja kwanza niongee naye huyu. Mimi nataka nijue changamoto unazokumbana nazo sasa.
Hii ni biashara ambayo ni maelewano. Alafu pia nimeweka bei ya kawaida sana kwa sababu mimi mwenyewe nimeanzia chini. Kwa hiyo nimeweka nguo ambazo nitamuuzia mtu aina yoyote. Mimi nina nguo mpaka shilingi 60,000 moja hapa. Lakini nina nguo mpaka shilingi 5,000 moja.
Mimi nataka nione hiyo 5,000 kwanza.
Au sio? Ya 5,000 nataka kuonyesha 5,000. Nguo 5,000 kama unavyoona kuna shati fulani iko juu pale. Umeona?
Ile pale draft ile.
Ile inauza shilingi 5,000.
Ile 5,000 ile.
Nimeamua kuwekea 5,000 kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahitaji kuvaa lakini unaweza kununua nguo ya bei hawana.
Na 60,000
60,000 kama unavyoona kuna koti hapa hii. Au sio?
hiyo.
Hii hapa inauza shilingi 60,000 moja kama unavyoona ni kali na ziko karibia mbili. Umeelewa?
Kwa nguo ambayo ni ya bei ya chini kabisa ni shilingi 5,000.
Yeah.
Oh, na kubwa zaidi ni 60,000.
Yes.
Sasa mbona kama kitonga fulani hivi?
Yeah.
Je, vile vinjuka pale nauzwaje vile?
Ile pale, ile inauza shilingi 20,000.
20,000.
Yeah.
Na wanyama wanakujaga wengi sana.
Sana tu.
Na hii ni Ilala, lazima wanyama watakuja wengi.
Yeah.
Je, kama nguo kama hizi hapa ziko pea, kuna hii hapa t-shirt na ile pale pensi yake.
Hii ni full inauza shilingi 35,000.
Ni 35,000.
Yeah.
Kwa hapo mtu akija anataka kupunguziwa inakuwaje?
Nimeelewana hapo mpaka shilingi 30,000 tunakuachia.
30 unamwachia.
Yeah.
Da. Mimi nataka nijue kwa wiki kwa haraka haraka unaingiza kiasi gani?
Kwa hiyo kinaingiza kiasi gani? Hayo sasa ni siri ya kambi.
Hilo ni kama swala kizushi lakini.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Kwa nataka nijue kwa wiki unaingiza kiasi gani, lakini umesema ni kwa sababu ni siri, basi acha iwe siri. Mimi nataka nijue sasa Watanzania wanataka kukufahamu zaidi. Je, kwenye social medias ama kwenye mitandao yako ya kijamii, mtandao gani ambao unaopenda sana kuutumia?
Mimi mtandao ambao naupenda sana kuutumia, alafu pia unanipa faida nyingi sana. Na pia umeniwezesha mpaka hapa nilipo, TikTok.
Huo ndio uliokupa umaarufu ama una wanakusema wafuasi wangapi?
Yeah, of course. Karibia 80,000.
80.
Yeah.
Kwa hiyo ni K tena.
Yeah. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huko ndo unapokuwa unaposti kazi zako nini?
Yeah, kazi zangu nyingi na post TikTok. Then nikishashusha nguo lazima nizi rekodi kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya watu, kwa sababu pia mimi nauza rejareja na jumla.
Je, ushawahi kupata wateja huko?
Yeah, sana tu. Asilimia kubwa wateja wangu wengi ambao wapo kwenye simu ni wateja wangu wa TikTok. Yeah, ndio maana kazi zangu nyingi ninazoweka hapa, kuna baadhi ya wateja wanakuja hapa hawana uwezo kuzinunua kutokana, unajua kuna baadhi ya watu hawajui kwamba Karume zinapatikana nguo za duka. Ila wanachojua ni Karume zinapatikana mitumba tu. Umeona? Lakini wanakuja watu tofauti tofauti tena wanakutana na nguo kali kama hizi hapa, wanachukua. Kwa hiyo TikTok ndio pia nategemea sana kuuza hizi nguo za bei zaidi, kwa sababu kule wanaona watu tofauti tofauti, na sio lazima mtu afike dukani. Hata akiwa nje hapa, akiwa nje ya Tanzania, nje ya Dar es Salaam, mkoani au hapa baadaye pia anaweza kukupelekea popote ulipo.
Kwa hiyo unafanya na delivery.
Yeah, of course.
Ni free ama?
Kwa hapa Dar delivery ni free kwa sababu ninao usafiri wangu mwenyewe binafsi.
Je, mimi nataka nijue kwa ambao wapo nje inakuwaje?
Ambao wako nje tunaangalia kama ni nauli ni shilingi 10,000 basi tunachanga 5,000 5,000.
Yeye mteja na yeye muuzaji mnatoa nusu kwa nusu.
Yes. Yeah.
Ambao wapo nje kabisa, nje ya nchi huko.
Ambao wako nje hivyo hivyo tunaangalia ni 20,000 kila mtu 10,000 10,000.
Je, asilimia kubwa wako ya wateja ni wa hapa Dar ama wa mikoani ama wa nje ya nchi?
Asilimia kubwa wateja wangu ni wa mikoani.
Wa mikoani.
Yeah.
Mimi nataka nikuulize swala kizushi hapo.
Yeah.
Una familia?
Familia sijakuelewa kwamba mke au
Yani short yeye familia.
bado sijabahatika kuoa.
Bado hujapatia kuoa. Lakini una mwanamke.
Akipatikana tutamuonyesha. Ila kwa sasa hivi I'm single.
Isco anaambia yupo single, mimi sitaki kuamini. Maana kwanza kaanza kucheka lakini inabidi muulize mara ya pili, kweli kaka?
Yeah, niko single lakini sio kama hamna watu wanataka kuwa na mimi, ni wengi sana. Yaani hata nikionyesha simu yangu ukiingia inbox ambayo inatembea TikTok unakuta karibia inbox karibia 400. Hizo WhatsApp ni nyingi mpaka sometimes kujibu mimi sikufichi. Mtu akinitumia message ya kawaida simjibu.
Na nishatangaza pia kwa wale watu wangu wanahitaji biashara, ukihitaji kazi kama upo serious nipigie simu au nifuate moja kwa moja WhatsApp. Na ukija WhatsApp jitambulishe, hey Isco, nahitaji nguo. Lakini kuna wengine wanakuja afu wanaleta mapenzi. Afu siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, nitafeli.
Hasa hao ni wanawake ambao wanaokutafuta, si ndio? Kwa hiyo wanakuja wanajifanya kama wanataka pigo fulani za kutaka kununua nguo za bebe zao, alafu wanataka kuja kuchukua na wewe mwenyewe muuzaji sasa.
Hiyo inanipa wakati mgumu sana. Kwa sababu mtu akwambia niletee nguo, kwa sababu pia nguo za kike nachukua kwa order, yani mtu anaweza akanitumia picha nikaforce nikampelekea. Lakini sometimes sasa unafika mazingira yanakuwa magumu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
Yote ni maisha, yote ni maisha. Kwa hiyo ina maana subiri, na swali lingine, hauna hata mtoto?
Mtoto, kwa sababu bado mtoto sina.
Hata leo kusingiziwa?
Hapana, sina.
Kwa nini? Kwa nini kila kitu hana? Kweli.
Wakati wake bado.
Wakati
Wakati wake bado, na kama yupo ataonyeshwa.
ataonyesha. Kwa hiyo kila kitu wakati wake bado.
Ya ndio.
Sasa wewe ushawahi kujiuliza, je, namba zako wanazitoaga wapi?
Namba zipo kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kama mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo lazima contact zangu ziwepo kule.
Lakini najua lazima utakuwa na namba mbili.
Ya namba ni moja tu mimi natumia.
Ni moja.
Mimi na namba karibia 6, lakini namba zinazotumika kwa watu wote ni moja tu.
Moja tu.
Hizo nyingine natumia kwa mambo yangu binafsi.
Unajua nimeanza kufuatilia hapa tangu tunaanza interview. Nimekuangalia nimeona umevaa Dulak, lakini nikiangalia hapa Dulak siziona. Kumbe ni hizi hapa. Hizi nazo ni bei gani?
Hizo dola shilingi 10,000 tu.
10.
Yeah.
Unajua sasa hivi asilimia kubwa wanaovaa Dulak ni dada zetu hawa sasa wanaoishi Uswahilini hawa. Sasa je, hawa nazo inakuwaje?
Dola zipo aina mbili. Kuna dola za kike na kuna dola za kiume.
Kumbe zimetofautiana.
Yeah.
Dulak za kike zipoje?
Dola ya kike ipo moja kwa moja inaisha, yani ni kama kofia ndani unavaa hivi. Umeelewa? Alafu nyuma inajiachia. Lakini dola ya kiume ipo kama kitambaa lazima ufunge.
Maana naonaga madada wengi siku hizi yaani ukimwona mdada kavaa Dulak ujue chini ana kijola.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hizi nazo zinasema bei gani?
Hizo 10,000 tu.
10,000 tu. Gamba tu, shuka la Kimasai mmoja.
Mapema tu.
Mapema sana.
Yeah.
Nikikufuatilia kwa haraka haraka tena nakuta kwenye kifua chako umevaa chini imeandikwa Isco.
Yeah, hii ni brand yangu Yeah.
Umechongesha. Bei gani?
Hii nimechongesha kwa rafiki yangu mmoja Tausi, Jewelry. Ngoja tumpaishe kidogo. Aitwa Tausi.
Tausi.
Ni mwanangu sana ndo kanichongea, kanipa offer tu.
Kakupa ofa. Ni gold.
Kwa sababu ya ni gold.
Yenyewe kabisa. Hem tuone.
Sijajua kwamba ni yenyewe, lakini naoga nayo inakaribia mwaka wa pili sasa.
Haichuji, imesimama kabisa.
Iko vizuri. Yeah, mali zake ziko poa.
Oa, waonyeshe.
Gold hapa hii. Imeandikwa Isco, imetoka kwa mwanangu anaitwa Tausi.
Tausi.
Sister fulani hivi ambaye vitu vyake vipo poa sana. Pia aliletea na alisema bracelet ambayo ya mkononi pia sijaivaa leo. Kwa hiyo yeah.
Mwana anakwambia cheni yake ikapewa na Tausi. Ukifuatilia background yake, ye hana bebe, hana mtoto. Mwana kampa cheni. Je, ushawahi kupona mwanao cheni, mwanao wa kike? Tena zawadi ambayo haichuji, kakaa nayo na mwaka wa pili. Nikiangalia inawaka bado mpaka sasa, japokuwa inapigwa na taa lakini chuma bado imesimama. Ni mwanao kabisa.
Sana tu. Yeah.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Hata juzi niliwasiliana naye.
Mnasalimiana tu au?
Yeah, unajua sasa biashara. Kwa hiyo sometimes watu wanahitaji pia cheni kama hii, naelekeza kwake wanachukua hivyo yani.
Sasa mimi nataka niwaambie wanangu hapa jinsi ya kukupata sasa ukishafika Ilala pale pap, tunampataje Isco?
Sasa jinsi ya kunipata mimi, kuna watu wanakujaga hapa ndani wanaonyesha tu picha. Ukishaonyesha tu picha, ya huyu Isco huyu. Sasa ili kuepuka usumbufu nipigie simu. Pia kuna baadhi ya watu wanapenda waje dukani wanikute mimi mwenyewe. Ukihitaji unikute mimi mwenyewe, nipigie simu, namba zangu zipo hapo kwenye TikTok au sio? Instagram pia natumia ISCO Fashion, umeelewa? Kwa hiyo ukishachukua namba inaishia na 10. Ukishafika Karume nipigie simu, au hata kabla hujafika nipigie simu, hey Isco, nakuja dukani kwako. Kwa hiyo nitakwambia muda gani mimi nitakuwepo, kwa sababu sometimes lazima nitoke nikacheki kazi. Kama unavyoona unakuta madogo. Kwa hiyo ni vizuri ukinikuta mimi mwenyewe tunafahamiana, na kuna watu wengine wanataka wakinikuta tufanye clip challenge, tuchukue picha hivyo.
Kwa hiyo tunakubali.
Yeah, sawa.
Lakini challenge uchukue hela.
Chukui hela, yani chukui pesa hata moja challenge.
Unafanya free.
Yeah, of course.
Bwana, huyu ni mwanangu ni Isco na mimi naitwa ni Carix, na hii yote ilikuwa ni interviews. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Wind Media TZ, comment, share kwenye social media zako zote. Until the next time. Ciao. Pupu.